Haya maovu yote ambayo yanaenea ndani ya ulimwengu ni kutokana na sisi tumeacha ile jukumu la kuamrisha mema na kukataza maovu. Na lau wala wakiangamizwa, basi wallahi thumma wallahi na sisi hatuwezi kusalimika. Umu Salama amuuliza Mtume wa Allah, anuhlaku wa fina salihun, kwamba inawezekana kweli kuangamizwa hali ya kuwa ndani yetu wapo waliokuwa wema wenye kumwabudu Allah. Mtume akasema naam, inaweza kutokea hivyo idha kathura alkhabath, pindi uovu unapokithiri na kuenea na wale waliokuwa wema wakasenye kukataza ule uovu. Hivyo walau akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, lau Allah subhanahu wa ta'ala akiichukua ulimwengu kutokana na yale ambayo ameyachuma miongoni mwa maovu, basi wallahi juu ya mgongo wake hawezi kuachiwa hata ule mdudu chungu ambaye hana kosa, kutokana na madhambi yamefanyika na watu wakasenye kuyakataza maovu yale. Hivyo ndugu zangu katika imani, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala nanyi atakunusuruni. Ikiwa roho hii mmetoka mikoani na mmetoka maeneo mbalimbali, lengo ni kwa sababu kubwa ni kumnusuru Allah, na kuhusieni bila kusahau kuihusia nafsi yangu, msirudi tena majumbani sasa hivi. Kila mmoja aweze kubeba jukumu la kwenda kulingania dini ya Allah. Kila mmoja akiazma hivi sasa na isokote na ifosi hii nafsi, aidha aweze kutoka siku 3, siku 40 au miezi 4. Hii ni muda mchache sana ambao unaenda kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivi utakuwa kwanza unaitengeneza ile imani katika nafsi yako. Kabla kuitengeneza, ukitengeneza imani maanake ndio umetengeneza ukaribu wa matendo yaliyokuwa mema. Na sifa hii inatakikana sisi wenyewe wanaume na vile vile wake zetu waweze kutoka na waweze kubeba jukumu hili, mradi imani zao ziweze kusafika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Makka aliwakutia watu wana kila aina ya maovu, lakini kutokana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sera yake kubwa alokuja nayo ni kutokana na sera ya imani, ikawa ndo sababu kubwa baada ya kuipokea imani, mpaka kuna mengine alikuwa bado hajaharamishwa, lakini kutokana na imani jinsi ilivyoweza kujaa katika nafsi zao, ikawa wenyewe yasalunaka anil khamr wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na pombe na kuhusiana na kamari. Yote iliyowasukuma mpaka kuona ile jambo halifai ni ile nguvu ya imani. Kwa hivyo mtu anapokuwa na imani, basi moja kwa moja anaendea wajibu na anaacha haramu. Kutokana na mtu akiweka hofu ya kiumbe pale ambapo anaona kwamba kuna tangazo mathalan kwamba hakuna ruhusa kupita sehemu hii, tangazo hili limetoka bei JWTZ, basi hata kama alikotoka kuna masafa marefu kiasi gani lazima atarudi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kusema la taqrabu zina, msikurubie zina, lakini mtu anaweza kuingia kutokana kwamba yeye ile imani haikujaa wala haijakolea katika nafsi yake. Kwa hiyo imani inamfanya mja aweze kumpa hadhi stahiki, aweze kumlinganisha nafasi yake anayostahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivi sasa kwa yule ambaye yuko tayari kuweza kutoka fi sabilillah au mwenye nia, basi tunaomba kwa wanaume tuweze kutana kwenye hema hili, na vile vile kwa wanawake kule jikoni mtakutana na Bisalama, jiko la wanawake huko katika banda la Bisalama, muweze kuandika majina kwa ajili ya kuweza kutoka pamoja katika njia ya Allah tabaraka taala baada ya kumalizika ijtimai. Zimebakia dakika 5. Usizidishe.
Mashallah, ndugu zangu, Sheikh kamaliza yote ndugu zangu. Kubwa sasa tutenia yetu inshallah. Na Allah kama alivyozungumzia baada ya billahi samil alim minash rajim, wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kwamba waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni marafiki, ni vipenzi, wanaamrisha mema na wanakataza nini? Maovu. Kwa hiyo kazi hii ya da'wa si kwa wanaume tu peke yake, bali Allah aliposema kuntum khaira umma, nyinyi wote mmekuwa bora. Kwa mimi sizungumzaji sana ndugu zangu, bali mzungumzaji amemaliza yote ndugu zangu. Shekhe wetu sahaba amemaliza kila kitu kubwa. Sasa inshallah tashkili inshallah endelee inshallah, kwamba wale wote ambao wana nia inshallah, wale wote wenye nia inshallah kwenda katika njia ya Allah kuifanya kazi hii ya da'wa, kazi ambayo katupa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema kul hadhihi sabili, hii ni kazi yangu, adu ila Allah, nalingania watu kwa Allah, ala basiratin ana wa man tabani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin, kwamba mimi na kila atakanifuata ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu sote ni wafuasi wa nani? Wa Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume kafanya kazi ya dawa, kalingania dawa, na sote tunakubali hii ndugu zangu, kama kazi yake kubwa namba moja ni kazi ya dawa, kulingania umma kwenye kutoka kwenye ukiza kwa katika uongofu ndugu zangu. Kazi hii hakuna mtume la nabii baadi, hakuna mtume yote atakayokuja ndugu zangu isipokuwa sisi ni wafuasi. Sisi tukishika kamba hii, tukishika dini hii maisha zangu, dini itakwenda mbele. Na leo tukiacha kazi ya dawa ndugu zangu, mashaka yote haya yatakuja na yatakuja na yatakuja mengi, dawa ikiachika ndugu zangu. Hakuna njia nyingine ya mkato, si kuna kujifunga mabomu, sijui kushika mapanga, hakuna njia nyingine isipokuwa watu walinganie kama vile alivyofanya Mtume wetu Muhammad alipokwenda Maka, alikuta kuna kiza, hajakuwa jeshi la malaika wala jeshi la ardhini, bali akalingania mtu kwa mtu, akapata watu akawa tayari kumlingania Allah, dini ikaenea ulimwengu mzima ndugu zangu. Sasa wote ambao wako tayari inshallah miezi minne fi sabilillah kwenda kufanya juhudi ya dini, umma leo uko hali mbaya, sehemu kubwa ya umma ndugu zangu upo ukingoni wa jahannam ndugu zangu. Mmoja wetu akifa, Allah tuhifadhi ndugu zangu, swala imeachika, zina imeenea, shirki imeenea ndugu zangu, wengi watu wako huko ndugu zangu. Vipi tutakuwa ndugu zetu hawa wasinda katika jahannam? Mimi na wewe tusimame. Ndugu yuko tayari inshallah miezi minne, ambayo yuko tayari inshallah miezi minne au siku 40 au siku 3 kwenda kujifunza juhudi hii ya haki, juhudi ya dawa, juhudi ya Mtume wetu Muhammad. Basi inshallah kuna hema ili hapa nje inshallah, wale wote wako tayari inshallah, basi tunyanyukeni inshallah, tuende kwa wazee inshallah hapa, ikiwa siku 3, ikiwa siku 40, ikiwa siku moja tuko tayari. Basi kuna hadithi katika Sahih Bukhari inasema la ghadwatu fi sabilillah au rauhatu khairun min dunya wa ma fiha, asubuhi kidogo ama asubuhi moja au jioni moja kujitolea fi sabilillah ni bora kuliko dunia yote na vyote vilivyomo, asubuhi au jioni. Basi ndugu zangu, hata kama siku moja uko tayari inshallah, basi tunyanyuke inshallah, twende kwenye hema ile pale, wako ndugu zetu watashkili, wataandika majina yetu na kukufahamu kama hii ni dhima yetu na jukumu letu ndugu zangu. Makusudi ya mkusanyiko huu inshallah.
Nyosha mikono sema.
Na anasema Sheikh Amiri wetu wale wote ambao tayari kwanza kwa siku moja kujitolea inshallah, basi tunyoshe mkono inshallah. Nani yuko tayari kufanya juhudi ya dini siku moja inshallah, siku tatu, siku 40 inshallah, tunyanyuke mkono inshallah, tuendeni kule inshallah. Hata kama siku miezi kadhaa inshallah, tunyanyukeni sote ambao tuko tayari inshallah. Na kule kwa upande wa kina mama ndugu zetu inshallah, jiko la kina mama kwa Bi Khadija, kwa Bi Salama, jiko la Bi Salama inshallah, kina mama kama ilivyokuja aya hii, kazi na yenu nyinyi pia, walmu'minuna walmu'minat, waumini wa kiume na wa kike ndugu zangu. Baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga katika bonde la Abu Talib miaka mitatu, bali dini ilikuwa inaenea zaidi. Makafiri wakafikiria dini inaeneaje, dini inaeneaje wakati mtume na maswahaba wamefungwa? Wakagundua kuna mama anaitwa Umu Sharik, alikuwa anafanya dawa nyumba kwa nyumba, analingania Uislamu, dini ziko enea ndugu zangu. Kwa hiyo akina mama wamefanya juhudi kubwa, na leo ndugu zangu, huu Uislamu ambao tuko nao, sehemu kubwa ambayo Uislamu huu ni kutoka na Bi Khadija radhiallahu anha, Allah amsamehe kwa alipo ndugu zangu, ampe makazi mazuri sana. Mama Khadija mama yetu huyu amefanya juhudi kubwa, ndio mpaka dini leo imetufikia. Tumesoma sira wazi, mtume baada ya kukabidhiwa aya za mwanzo ile alikuwa na hofu na kutemeka, basi mama Khadija ndio alikuwa anamliwaza, alikuwa anampata raghibu, anampa fikra mpaka dini kwa mali yake imetumika kwa mama. Masha zangu, alhamdulillah, zetu tunatumika nyingi sana, na sisi wenyewe tuwe tayari mali zetu bi amwalikum wa anfusikum, mali na nafsi. Mali pekee yake haifanyi, bali mali yetu tuitoe kwa ajili ya haraka za dini, lakini nafsi zetu pia tutoe ndugu zangu. Kwa mali pekee yake tukakaa nyumbani bado dini haitokwenda, tutakuwa tumeacha sehemu moja ya dini. Allah kaeka wazi bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zetu na nafsi zetu. Kwa hiyo kina mama wote inshallah ambao wako tayari kutumia mali zao kama mama Khadija, kama Umu Sharik, kama Umu Salama na wengine wengi kina mama waliofanya makubwa katika dini, wana historia kubwa kina mama. Unaambiwa mwanamke wa mwanzo kufa jihadi, kufa jihadi, kufa katika njia ya Allah ni mtu wa mwanzo, ni mwanamke, kabla Hamza, kabla wengine wote Waislamu, wa mwanzo kupigania Uislamu huu, kufa shahidi Mama Sumaya radhiallahu anha, wa mwanzo kauliwa kifo kibaya sana kwa ajili ya dini hii, akawa tayari kufanyika yote kwa ajili ya dini hii, akawa tayari mali yake na yeye mwenyewe kufariki ama kufa katika jihadi. Kwa maisha zangu sote tuwe tayari, wakina mama ambao tayari, ikiwa siku moja, ikiwa siku mbili, ikiwa siku tatu, ikiwa zaidi hapo, basi kina mama tunyanyukeni, twendeni kwenye jiko la khidima kwa Bisalama, kwa Bisalama inshallah wapo watu wanakusubirini hapo, mtaandika majina yenu. Lakini akina mama taratibu yenu inshallah, unapotoka khuruji fi sabilillah, vile alivyofanya masahaba na mtume. Mtume alikuwa anafanya kura, anapiga kura baina wake zake, nani atoke naye khuruji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoka kutoka khuruj, anakaa na wake zake, anapiga kura, nani mara hii nimchukue khuruj, nani mara hii niende naye khuruj. Basi na sisi inshallah tukitoka na tukitaka sisi wakina mama tukitaka kutoka khuruj, basi tokeni na ahali zenu, ikiwa mtu mumewe, ikiwa mtu babake au ahli yake. Tunyanyukeni na mama zote inshallah, ikiwa siku tatu. Na kwa kuanzia kina mama taratibu yao, kabla kwenda nje ya nchi, basi lazima tukae ndani ya nchi kama, na kwa kuanza ni siku tatu. Kwa kina mama nyanyukeni inshallah, iwe jukumu lenu kama inavyotumika sasa alhamdulillah.
Mali zinatumika vizuri, lakini wenyewe pia tumikeni, nyanyukeni sote, kwa nyanyukeni huko mlipo, na tuendeni inshallah kwa salama kwenye jiko inshallah la khidma huko taratibu tutafanyika. Na sisi wanaume inshallah tuchukue takaza tashkili kwa kufahamu maisha zangu, tusikilize, lakini baada ya kusikiliza tutawanyike mara moja. Namalizia mashallah katika tashkili, Mtume alimefanya jitimai, Mtume amefanya jitimai. Sheikh Idris ameelezea, Idris akasema jitimai maana jitimai kwa Kiswahili ni mkusanyiko. Mtume baada ya hijatul wadaa amekusanya maswahaba takriban 124,000, akahutubia hotuba ndefu. Baada hapo akasema falibali shahidi minkum ghaib, haya ambayo nakupeni hapa yachukueni, yatawanyikeni. Nasemekana makaburi zaidi ya, hakuna zaidi ya makaburi ya 14,000 au 10,000 ndani ya Maka na Madina ya maswahaba. Bali maswahaba wale baada ya hija ile, hija ikawa ni hija ya mwisho, hija yenyewe ni moja tu na ni ya mwisho. Baada ya kuhiji Mtume sallam akawakusanya maswahaba, akawapa agizo waifikishe dini ulimwengu mzima. Alhamdulillah, dini ikaenea ulimwengu mzima na ikawa alhamdulillah ikawa yenye kuenea. Nasi inshallah mkusanyiko huu makusudi hasa tuje kupewa majukumu yetu ndio haya, na bado tutanyikeni inshallah. Kwa tutiache na nje inshallah. Jazakumullah khair, Allah tufikishe inshallah.